Ahmed anasema tiketi zilishauzwa zote.
Tiketi za mechi ya dabi
Mechi ya dabi ndio zilishauzwa
Za tarehe 8
za tarehe 8.
tarehe 8, yes, tarehe 8 nusu ya tiketi zilikuwa zimeshauzwa, lakini kitu ambacho kinatakiwa kiwekwe sawa hapo kwenye mamlaka ya nani anatangaza tiketi, hapo ndiko patakapowekwe sawa.
Ndio. Ndio. Kivipi yani? Kwa sababu msemaji amesema kikanuni bodi wanaweza wakatangaza.
Kwa sababu kanuni ambazo yes, sasa ndo labda hajapitia vizuri kanuni. Kanuni ambazo tulikuwa tunatumia msimu uliopita, tulikuwa tunatumia venda mmoja, timu zote tulikuwa tunatumia venda mmoja wa tiketi ambaye anatokana na bodi ya ligi, lakini baada ya kuwepo na changamoto kadhaa kadhaa, maboresho ya kanuni ambayo yalifanywa, kila klabu itakiwa itafute supplier wake wa tiketi.
Ndio.
Kwa jukumu la tiketi
Unakubaliana naye hapo Ahmed? Unakubaliana kwanza na Kamwe?
Nakubaliana naye vizuri tu.
Sawa, sawa.
Akimaliza hapo aanze kuuza tiketi.
Sawa, endelea Kamwe, sawa, sawa.
Kwa hiyo mabadilisho yale yalivyofanyika, klabu ikawa ina jukumu la kutafuta supplier wake.
Ndio.
Kwa hiyo kama alikuwa anatumika Ncard, mfano sisi Yanga tulikati chini tukafanya tathmini, tukaona Ncard hakuna mahala ambako alikosea, tulikuwa tuko naye sawa, tukaendelea naye. Na ziko vilabu vingine vinatumia supplier wengine ambaye sio Ncard. Kwa hiyo Ncard hana mamlaka ya kuweka ticket pasina Yanga Afrika kumwambia, kwa sababu Ncard sasa hivi hafanyi kazi na bodi ya ligi, anafanya kazi na vilabu kama Yanga ndo anafanya kazi na sisi.
Wanakuja
Kwa hiyo jukumu la ticket lipo kwa klabu mwenyeji, kwa sababu yeye ndo anajua supplier wake ni nani.
Ligi ni ya bodi ya ligi. Kwa hiyo bodi ya ligi haiwezi kuona bidhaa yake inasuasua kwa sababu tu mtu anataka kuiharibu, alafu bodi ya ligi akaacha tu kwa sababu eti alimpa mtu wajibu na sio mamlaka. Unajua kuna kitu watu hawaelewi. Vilabu havina mamlaka, vilabu vina wajibu, yani vinawajibika kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kama haufanyi hicho kitu fulani, mwenye mamlaka sasa ndo anarudi na kutimiza mamlaka yake kwa maslahi ya bidhaa yake.
Hapo kama unakubaliana na hiyo ya Ahmed?
Anachokifanya huyo ndugu yangu, anazungumza utashi wake. Ligi inaongozwa kwa kanuni na taratibu ambazo zimekubaliana na watu wote. Hatuongozi kwa utashi kwamba bana, ikiwa hivi mimi nitafanya hivi. Huo ni utashi wa mtu na tafsiri ya mtu kwenye matamanio ya kitu. Tunazungumza mwenendo wa kanuni unavyotaka. Kanuni inataka mi mwenyeji nitafute supplier wangu na ndo atangaze ticket. Sasa kama ni rahisi, mbona hawajatangaza mpaka leo?
Nadhani ndio maana wamewaita leo.
Ndio maana nakwambia Maulid, kuna vitu viwili hapo, kuna mtazamo wa mtu na kuna miongozo ambayo watu walikubaliana. Miongozo ikielekeza hivi, hakuna mtazamo. Hata mfano aliotoa hapo wa Diamond Platnumz kuja kutangaza, wewe ukiwa hautangazi, huo ni utashi wake yeye, kwamba mimi namiliki redio yangu, sasa Maulid hayupo na kwenda kutangaza. Huo ni utashi na taratibu ambazo mmejiwekea. Lakini bodi ya ligi inadili na mpira, na mpira una interest ya umma. Huwezi kuwa na utashi wako tu bwana, leo wanataka kucheza uwanja huu, mimi naamua leo kwa sababu nipo zangu huku Kagera huku, hii mechi ileteni huku Kagera tucheze huku. Huo ni utashi wa mtu. Lakini miongozo na kanuni zinatakiwa zisimamiwe.
Sasa bwana Ahmed, unamwambiaje bwana Kamwe wakati wanaelekea kwenye kikao?
Mimi nawatakia kikao chema kwa sababu kikao kinahusiana na maandalizi ya mechi.
Ndio.
Kikao hakihusiani na maandalizi ya mechi. Hayo ndio mambo aliyosema Zuchu. Aliyekwambia na wewe amehadithiwa.
Kikao kinahusiana, kikao kinahusu maandalizi ya mechi.
Kikao hakihusiani na maandalizi ya mechi.
Na baada ya kutoka kwenye kikao cha maandalizi ya mechi, baada ya kutoka kwenye kikao cha maandalizi ya mechi,
Weka rekodi sawa hapo.
Ndio.
tunategemea waanze matangazo kuelekea katika mchezo.
Sasa mara unasema mna mamlaka ya kutangaza, mara wategemea tutangaze. Wewe tulia shehe. Nyie subirini.
Mamlaka.
Mimi ambacho siwaelewi ni kitu kimoja. Sisi tusipokwenda uwanjani, nyie si mnapata pointi 3? Sasa muwasho wa nini shekhe?
Yani sisi
Si mtulie tu tarehe 15 nendeni uwanjani.
Sisi wala hatuna shida, nyinyi mkija sisi
Nyie si mmeambiwa tiketi ni mechi ni tarehe 15 kwa Mkapa?
Mhm.
Nendeni. Nendeni. Nendeni pale, kaefungueni mageti, ingieni, chukueni pointi 3 shehe. Kama pointi zinapatikana kama ubwabwa hivyo.
Nyinyi nendeni kwenye maandalizi ya mechi.
Mhm.
Kikao kwanza sio cha maandalizi ya mechi. Aliyekwambia amekosea shehe.
Mkitoka kwenye kikao cha maandalizi ya mechi,
Mhm.
Ehe.
basi ratiba nyingine ziendelee tarehe 15 ni kesho kutwa, maandalizi ya mechi.
Hapo sasa umezungumza vizuri. Ratiba nyingine ziendelee, sio maandalizi. Mimi niwaombe ndugu zanguni, kwa kuwa nyie mpo kwenye nafasi ya kupata pointi 3 Yanga wasipokuja, tulizeni kitenesi.
Mhm. Mhm.
Nyie ifika tarehe 15, amkeni asubuhi, wekeni mafuta basi nendeni. Haya mengine nyie msiyaingilie.
Unasikia maneno wasemaji?